Wa Ta'ala, kwa hakika arsalna Nuhan, tulimtuma Nuhu ila qaumihi, awafikishie ujumbe watu wake. La kwanza awaambie, inni lakum nadhirun mubin, kwamba mimi kwenu nyinyi ni nadhirun, mkhofishaji ninayehofisha kwa watu watakayepuuza wito wangu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba watapata adhabu kali. Mubinun, tena ni mtu ambaye nakuja kuwabainishia, kuwaletea hoja za wazi kuhusu ujumbe uliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaletea. Ujumbe wenyewe ni upi? Ani'budu Allaha alla ta'budu illa Allah. Ujumbe wenyewe ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Nuhu kwa watu wake aende akawaambie, alla ta'budu illa Allah, msiabudie hayo masanamu mnayoyaabudia ambayo mmeyachonga nyinyi wenyewe kwa mikono yenu. Acheni ibada hiyo na muabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Huo ndio ujumbe aliopewa Nabii Nuhu, akawaambie watu wake, alla ta'budu illa Allah, msimwabudu yoyote isipokuwa muabuduni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Nuhu kwa ujumbe huo? Amemtuma kwa sababu ya hicho ambacho tunaendelea kufanya nini, kukisoma siku mbili tatu, karne 10 baada ya kuondoka Adam alayhi salam, kizazi cha Adam, kizazi kwa kizazi, wote kwa pamoja walidumu na ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Halafu hapo katikati hayakuwa mawazo ya mwanadamu aliyokusudia kwamba afanye hayo, ila ilikuwa ni nini? Ni hasadi ya nani? Ya shetani, kuja kuingiza hoja hizi kwa binadamu ili amwasi Mwenyezi Mungu, na watakapomuasi Mwenyezi Mungu basi yeye na hao wanaoabudia masanamu wote watakwenda wapi? Motoni. Apate washirika kwenda nao, hakutaka kwenda motoni peke yake. Kwa hiyo ujumbe mkubwa, alla ta'budu illa Allah, asiabudiwe yoyote isipokuwa aabudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na awaambie, inni akhafu alaikum, mimi nina hofu juu yenu ninyi, adhaba yaumin alim, kupata adhabu katika siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametoa hukumu yake na adhabu yenyewe itakuwa ni chungu zaidi kwenu. Huu ndio ujumbe aliyoutumia Nabiullahi Nuhu kuwafikishia wale watu wake kwa muda wa miaka 950. Neno ni hili hili tu. Baada ya watu kuasi, baada ya watu kuabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, Na hali ya kuwa wanatembea katika ardhi ya Mungu, wanatumia jua la Mungu, wanatumia riziki ya Mwenyezi Mungu, na bado wanamwasi Mwenyezi Mungu na wanafanya vitu kutii na kuabudu kwa vitu ambavyo si Mwenyezi Mungu. Kutokana na mazingira hayo, Mungu akamtuma Nabiullahi Nuhu awafikishie watu wake walioasi ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na wakaelekea kuabudu ibada ya masanamu, awaambie kwamba waachane na ibada ya masanamu na waabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Alla ta'budu illa Allah, msimwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Neno hili ndio kutaabika nalo Nabiullahi Nuhu kwa muda wa miaka 950 na wala hakufaulu kwa kiasi kikubwa, pamoja na muda mrefu. Kazi ni hiyo tu. Kwa hiyo arada Allahu an yursila ilayhim rajulan minhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupotea kwa watu hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapenda sasa an yursila ilayhim rajulan minhum, awatumie mtu kutokana na wao wenyewe, yukallimuhum, atakayekuwa na kazi ya kusema nao, wayansahu lahum, na kuwanasihi. Kwa sababu gani? Mungu hashindwi kusema na mmoja mmoja, lakini sio kazi ya Mungu aseme na kila kiumbe. Uwezo wake ni mkubwa, sawa. Uwezo wa Mungu ni mkubwa, sio wa kushughulika na masala madogo madogo. Leo hii unawekwa mtambo fulani mahala, unapokea na kutuma mawasiliano yote ya simu dunia nzima. Mtambo unafanya kazi ya kupokea mawasiliano na kurusha mawasiliano dunia nzima. Anasimama mtu leo hii nyuma ya kamera au mbele ya kamera kusoma taarifa ya habari, inaonekana dunia nzima. Sasa Mungu kwa utukufu wake na kwa uwezo wa hali ya juu alionao, ndio maana kuna baadhi ya watu wengine viongozi serikalini, kwa mamlaka na madaraka walionayo, wanafikia hatua mtu wa kawaida huwezi kusema naye. Ndio kuna ile unasema na mimi, unajua mimi, wewe mimi nani, vitu kama hivyo. Kama binadamu anafikia hatua ya kuenzi nafasi yake kwamba hawezi kuwa anasema sema na kila mtu. Umeshaonana na sekretari, nenda kasikilize kwanza, nenda. Ni mipango nini ya kibinadamu? Mkuu yupo, lakini humuoni mpaka upitie kwa katibu, mpaka upitie kwa nani, kwa sekretari, ujieleze, na wale sasa waridhike kwamba hili anastahili kufanya nini huyu bwana, kusema na nani na mkubwa. Wakiona na nani, wewe bwana unatakiwa kufanya nini, ondoka, na wala swala na nani na mkubwa. Sasa sio kazi ya Mungu kusema na mmoja mmoja. Angetaka angesema na yoyote, angetaka angesema na sisi wote tungemsikiliza. Lakini katika mambo haya ya msingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapenda atume mjumbe miongoni mwao atakayekwenda kufikisha ujumbe wake. Na tuongeze kitu katika hii, Kuanzia baba yetu Adamu mpaka Nuhu, hakuna mtume yoyote katikati hapa aliyotumwa kwenda kuonya. Mnanielewa vizuri? Karne 10 Mwenyezi Mungu hajatuma mtume wa kwenda kuwaonya watu wamwabudu, waache maasi, wafanye nini, wafanye nini. Hilo halikuwa nini kutokea, kwa sababu wote walikuwa katika mstari mmoja wa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Hapana taarifa yoyote kwamba katikati hapa ndani ya karne 10 pamewahi kutokea mtu kwenda kinyume na ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa kutokea. Kwa hiyo wakati huo Wanabiullahi Nuhu alayhi salam, kabla kupewa utume, naye Nuhu amezaliwa anakuta watu wanaabudu nini? Masanamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapanga kwa kutaka kwake amchague Nabiullahi Nuhu awe mtume kwa watu wake. Wa arada Allahu an yakuna hadha ar-rasul basharan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka mtume atakayekuja kuwafikishia watu habari za kumwabudu Mungu mmoja, waachane na ibada za masanamu. Mungu alipenda awe ni mtu. Wa an yakuna wahidan minan nasi, awe ni miongoni mwa watu hao hao. Yaarifuhu nnasu, watu wote wanamjua. Wayafahamuna kalamahu, na wanafahamu lugha anayosema nayo. Mungu alitaka iwe hivyo, na ndio ulikuwa mtihani mkubwa kwa watu. Tunavyofahamiana hivi, tumezaliwa pamoja Shinyanga mathalan, tumekulia pamoja Shinyanga, tumesoma pamoja labda time school, tumecheza mpira wote Kambarage, eti ghafla sasa hivi nasimama hapa naambia jamani, inni rasulullah, mimi ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ni mtihani katika imani. Yule yule uliokuwa naye, kuna wazee ambao wapo mjini, wengine wameshuhudia kuzaliwa kwa baba yako na mama yako, waliona tangu vitoto vinakuwa, wao wanafanya nini? Wanaona mpaka wamekuja wameoana, baba yako na mama yako wafanya nini? Wanaona. Unakuja kuzaliwa na wewe, alafu jamani, inni rasulullah ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Hili jambo ni mtihani sana kuamini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushindwa kusema na watu wakamsikia. Mmoja ya viumbe vyake tu hizi radi wakati wa mvua, mingurumo likipiga watu wanatetemeka. Hakuna anaye kwamba hii ni radi, wote sote wanatetemeka. Radi tu hii. Sasa Mungu kwa uwezo wake akataka aonyeshe utukufu wake kwa kumtuma bashara, mtu, wa an yakuna wahidan minan nasi, kama moja ni kiumbe basi viumbe ni wengi, lakini awe ni miongoni mwa nini? Mwa watu. Yaarifu nnasu, mtu ambaye watu, yaarifu nnasu, mtu ambaye anayewajua watu, yaarifu nnasu, mtu ambaye watu wanamjua, wayafahamuna kalamahu, na wanamuelewa lugha yao au maneno atakayosema kuambia. Mungu kuwaumba mitume, kuwaleta mitume miongoni mwa binadamu, pia alikuwa na Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuma mtume akawa ni malaika na sio binadamu, qala nasu, watu wangesema ma lana walahum, vipi sisi na yeye, inakuwaje yeye na sisi? Mungu anatumia sisi mtume malaika. Nahnu naakulu wa nashrabu wa lana ahlun wa dhurriyyatun fa kaifa na'budu Allah. Binadamu tutakuja bwana, sisi ni binadamu, tunakula, tunakunywa, tuna wake, tuna watoto. Fa kaifa na'budu Allah, vipi tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa hakika wakati tunashughulishwa na mambo mengi? Mwanadamu atatoa hoja hiyo kwamba mimi labda kinachosababisha nisishughulike na mambo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kazi nyingi zinazotiga kwa sababu ya nini? Nipate chakula mimi na mke wangu na nini na watoto. Wa idha kana rasulu basharan, na kama anapokuwa mtume huyo ni kiumbe mwanadamu, qala, atasema ana akulu, maanake na mimi ninakula kama mnavyokula nyinyi, wa ashrabu, na ninakunywa kama mnavyokunywa nyinyi, walia ahlun, na mimi nina mke kama mlivyo na nyinyi na wake, wa dhurriyatu, na watoto kama na nyinyi mlivyo na nini na watoto. Wa ana a'budullah, pamoja na hayo mnamwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Falima la ta'buduna Allah, kwa nini hamwabudu Mwenyezi Mungu? Watayasema haya kwa sababu wa idha kana rasulu malakan, ikiwa kama mtume angetumwa na Mwenyezi Mungu akawa ni malaika, qala an-nas, watu wangesema innaka la ta'tash, wewe unaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu hupati kiu, wala tajuu, wala hupati njaa, wa innaka la tamradu, na kwa hakika wewe hupati maradhi ya aina yoyote kama tunavyougua sisi, wala tamutu, na wala hufi kama hamfi tukaona vifo vyenu kama tunavyokufa sisi. Maana malaika wao watakufa mwisho kabisa. Wao katika alamu yao sio wale wakufa kama tunavyokufa sisi. Sisi tunaendelea na ruti kutoka hapa kwenda hapa, kutoka hapa kwenda hapa. Wao wako jumla jumla mpaka mwisho, ndio watafanya nini? Ile kullu nafsin dha'iqatul maut itafanya kazi. Kwa hiyo ikiwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa utume malaika, watu watatoa hoja hizo hawa kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu hawana linalo washughulisha, hawaumwi, hawafi, lazima wapate fursa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima nyakati zote, kwa sababu hawana linalo washughulisha. Kwa hiyo idha kana rasulu basharan, Mungu akaona ampe mtume binadamu, kwa sababu mtume akiwa binadamu, qala, atasema kuwaambia hawa watu, ana mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi, atashu wa ajuu wa amradu wa amutu wa a'budu llaha wa adhkuruhu, mimi ni mtu kama nyinyi, lakini pamoja na hayo ninapata kiu kama mnavyopata kiu nyinyi, ninapatwa na njaa kama mnavyopatwa njaa nyinyi, ninaugua kama mnavyougua nyinyi, na nitakufa kama mnavyokufa nyinyi. Lakini pamoja na hayo, a'budullaha wa adhkuruhu, ninamwabudu Mwenyezi Mungu na ninamdhukuru kila wakati. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ya kuleta mitume kuwa ni watu miongoni mwa binadamu na kutokuleta mitume wa namna nyingine tofauti na binadamu, alikuwa anaepusha hoja hizi, binadamu wasije wakaleta hoja kama hizi, ili ionekane kwamba hata kama Mwenyezi Mungu atachukua hatua kuadhibu, wadai kwamba amewaonea. Sasa Mungu analeta watu kama wao, wanaekula kama wanavyokula wao, wanaugua kama wanavyougua wao. Sio kwa kuwa ni mtume basi alikaa tu moja kwa moja kuanzia utoto mpaka kufa, hakuugua, hakupata na njaa. Wameugua sana, mitume wengine wamepigwa sana kwa neno hili hili tu, alla ta'budu illa Allah. Tunufaike na neno hili ndugu zangu Waislamu. Mambo yote haya duniani yanayoenda na watu kuonekana waasi, hakuna tofauti na kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Hili tu ndiyo kule akasema, wama umiru illa liya'budu Allah, hakuna amri yoyote iliyopewa binadamu isipokuwa kazi na amri kwa kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Sasa watu hawataki kumwabudu Mwenyezi Mungu, hakuna mengine, yote ni matawi matawi tu, lakini kubwa ni nini? Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hili halina udhuru. Kwenye zaka unaweza ukatoa udhuru, mimi nitatoa zaka wakati sina mali, si utatoa udhuru eh? Kwenye kufunga tusema mimi na sasa maana siwezi kufanya nini, siwezi kufunga, utatoa udhuru. Hija huko mimi bwana mpaka nile Maka kama milioni 20 nitatoa wapi? Haya, na kuswali kuna gharama gani? Maana hata nguo yako ina gharama kuliko, yaani nguo yako unaivaa inakutia gharama kuliko nini? Kuliko swala. Nani anayelipia rakaa za swala? Nguo uliyovaa hujanunua, viatu ulivyovaa hujanunua, nyumba uliyokaa kama hukujenga hulipii kodi, elimu huigharamii kwa watoto wako, matibabu huyagharamii kwa familia yako na mwenyewe, na swala unagharamia nini? Muda unaochukua wewe katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na muda unaochukua kukaa mezani kwako kama ni mfanyabiashara, kukaa ofisini kwako kama ni mtumishi, ni upi muda mkubwa? Kwa hiyo utakuja kuona ni jambo dogo sana, lakini ni kubwa sana. Kumwabudu Mwenyezi Mungu, wallahi hakuna gharama yoyote. Angalia leo hii magari yaliyopaki hapa msikitini kwa ajili ya kuswali na darsa, na magari yaliyopaki hapo jirani kwa ajili ya nini? Ya mpira, daladala, baiskeli, mabodaboda, mpaka magari, watu wamejaa mpaka, na bado unalipia na nini? Na fedha. Haya, nani anayeulizwa hapo getini, tiketi yako iko wapi? Bwana huyu kaingia ndani hajalipa hela, nenda kaudai. Nani anayedaiwa pesa? Binadamu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuharibikia sana. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemleta malaika, tuko kwenye nini? Alla ta'budu illa Allah. Huko kote kunatafuta alla ta'budu illa Allah, ndio imesababisha vurugu zote dunia nzima, ukame wa dunia nzima, maafa dunia nzima ni alla ta'budu illa Allah, hilo tu. Na laiti kama binadamu wote tungemwabudu Mwenyezi Mungu, katika hadithi al-Qudsi, laiti kama binadamu wote tungemwabudu Mwenyezi Mungu kuanzia Adamu mpaka wa mwisho katika mgongo wa ardhi kabla ya kiyama, tena katika binadamu na majini, wanawake kwa wanaume, Mwenyezi Mungu anasema kama mtaniabudu bila kuniasi, Hamuongezi katika ufalme wangu hata nukta hiyo naandika kwenye Kiarabu sio kuna nukta nukta. Sasa ichukulie herufi B, weka ile nukta chini. Huongezi chochote katika nini? Katika ufalme wake. Na kama wote mtaasi mkaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, anasema hapunguzi hata nukta katika nini? Katika ufalme wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya watu hawa kuchupa mipaka ya kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuendeleza ibada za kuabudia sanamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa utume Nabiullahi Nuhu awafikishie watu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu alitaka mtume awe ni mtu, wa arada Allahu an yursila Nuhan ila qaumihi, na katika hao watu Mungu akamteua nani? Nuhu. Mungu alitaka mitume wawe watu, na katika watu waliokuwepo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapenda kumpa utume huo, kazi hiyo ampe nani? Nuhu alayhi salam. Kana fil qaumi aghniyaun wa ru'asa'u, katika jamii ile kulikuwa kuna matajiri wengi na wakubwa wengi. Kulikuwa kuna matajiri wengi na kukawa kuna viongozi wakubwa wengi. Walakinna Allah ikhtara Nuhan lirisalatihi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuangalia utajiri wa watu waliokuwa nao pale, wala hakuangalia mamlaka waliokuwa nayo watu wale, akaamua kumteua nani? Nuhu ndiye ampe ujumbe wa kufanya kazi hiyo. Walam yakhtar ahada minhum, wala hakumteua yoyote miongoni mwa hao matajiri, miongoni mwa hao nini wakubwa. Kibinadamu mara nyingi huwa tunapenda kama ni kuchagua kiongozi akiwa nazo wote tunampa kura, sio kawaida. Kibinadamu, chuzi ya kibinadamu ni kumchagua yule mwenye uwezo au mwenye mamlaka, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka kumpa nafasi hiyo mtu mwenye mamlaka, hakutaka kumpa nafasi hiyo mtu mwenye nini, mwenye uwezo. Akaja akamteua kumpa nafasi hiyo mtume wake Nuhu alayhi salam. Ilivyo ni kwamba Allahu ya'lamu man yahmilu risalatahu, Mwenyezi Mungu ndiye anajua ni nani kwa maandalizi aliyoandaa, anajua ni nani ambaye anaweza kubeba jukumu hilo. Mungu ndiye anajua, sio kila mtu tu, sio kila mtu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwaacha matajiri, Mwenyezi Mungu aliwaacha viongozi wenye mamlaka, akampa jukumu hilo Nuhu alayhi salam. Sifa Nabiullahi Nuhu, kana rajulan saliha, Nuhu alikuwa ni mtu mwema. Katika maisha hayo Nuhu hakuwahi kuabudia nini? Sanamu. Huwezi kumtoa mlevi alikuwa kwenye ulevi umpe mamlaka ya kuambia walevi waache kufanya nini? Kulewa. Hoja itakuja, wewe sio kwa mnalewa wote hapa. Leo natuambia tusilewe nini? Umegundua nini? Kwa hiyo kumpa mtu kitu akasimamie, tunatakiwa tupate mafunzo haya ya binadamu.
Unapotaka kumteua mtu kwenda kusimamia kitu kinachoihusu jamii ili ufanikiwe, mpeleke mtu asiyekuwa na dosari ya hilo unalompa jukumu la kwenda kuiongoza jamii hiyo. Ukimpa mtu mamlaka, nafasi ya kwenda kuongoza watu, idara hii ni ya wala rushwa, na huyu alikuwa mla rushwa, unampeleka aende akawaambia wala rushwa, acha kula rushwa, lazima utaambia bwana wewe, acha namna bwana, wote sio tunakula, unakumbuka ile hela za daraja zilizopiga wote, utasema nini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuteua mitume hakuteua tu, alikuwa anateua mitume ambao hawana kasoro ya kufikisha ujumbe wa hilo analotaka watu waliache. Nuhu hakuwahi kuabudia sanamu. Nabiullah Ibrahim hakuwahi kuabudia sanamu. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuabudia nini? Sanamu. Nabiullah Musa hakuwahi kuabudia sanamu. Yaani mitume wote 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 kwa ile mnyororo wao hakuna hata mmoja aliyefanya ibada ya kuabudia sanamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika elimu yake aliteua watu sio kwa kuangalia sura zao. Sisi leo hii tunapeana mamlaka kwa kuangaliana nini? Sura. Tunapeana mamlaka kwa kuangalia vipato, tunapeana mamlaka kwa kuangalia nini? Umaarufu, tunapeana mamlaka kwa kuangalia huyu ni hivi ni hivi, lakini katika nini hilo sio sivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua Nuhu ambaye historia yake kabla ya kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu kupewa kazi ya utume, kana Nuhu rajulan saliha. Nuhu alikuwa ni mtu mwema, kariman, tena alikuwa ni mkarimu. Rajulan aqilan, alikuwa ni mtu mwenye akili sana. Haliman, na alikuwa ni mtu mpole sana. Hiyo ndiyo sifa aliyosifika nayo Nabii Nuhu kabla ya kupewa nini? Utume, kama alivyosifika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii yake kwamba ni as-sadiqu al-amin, alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mwaminifu. Hizo sifa, hakuwahi kuabudia sanamu, alikuwa nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya kupewa utume, kana Nuhun nasihan shafiqan, alikuwa Nuhu ni mtu aliyeanza kujenga hoja ya kuwanasihi watu wake katika jamii yake kabla hajapewa nini utume. Lile la kuabudia masanamu lilimkera, akawa anafanya nini? Anawaambia mara kwa mara kabla hajapewa utume. Wakana Nuhun sadiqan amina, na Nuhu alikuwa ni mkweli sana, tena amina, na alikuwa mwaminifu. Kwa hiyo sifa as-sadiqul amin, mitume wote walikuwa na sifa ya ukweli na walikuwa na sifa nini? Ya uaminifu. Mitume wote ukisoma tarehe yao, ukisoma historia zao na tabia zao kabla ya kupewa jukumu, utakuja kusikia walikuwa ni watu wema, walikuwa ni wakweli, walikuwa ni waaminifu. Ikhtara Allah Nuhan lirisalatihi wa auha ilaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemteua Nuhu ampe ujumbe wake kubeba kazi ya utume, wa auha ilaihi, na akawa anamfunulia kumpa maneno, anamwambia sasa Nuhu, an andhir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim, waonye watu wako waache kuabudu ibada ya masanamu, min qabli An yatiyahum adhabun alim, kabla haijawakuta adhabu kali yenye kutia machungu. Faqama Nuhu fi qaumihi yaqulu linnas inni lakum rasulun amin. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfunulia kumpa maelekezo haya, faqama Nuhu, Nuhu sasa akasimama kuanza kazi, akasimama kuanza kazi kuwaambia watu wake, inni lakum rasulun amin, jamani, ninakufikishieni ujumbe kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, na ni aminu, ni mwaminifu juu ya hili nalo waambia. Alipoanza kuambia watu hivyo, ndivyo kawaida kwa mitume wote, kila alipofikisha habari, kejeli, hoja zilikuwa hazikosi. Sasa Nabii Nuhu alipoanza kuwaambia watu wake habari hizi za kumwabudu Mwenyezi Mungu na kwamba yeye ni mwonyaji na ni mbashiriaji wa habari njema, qama baadhi nnas, baadhi ya watu nao wakasimama kidete kujibizana na nani? Na Nuhu. Yaquluna, wakawa wanasema, mata swara hadha nabiyya, lini huyu Nuhu amekuwa mtume? Jamani, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maana wewe tangu lini? Jamani, na habari Sheikh fulani anasema yeye amekuwa nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ah, sasa na utume nako upataje? Huyu huyu tunaifahamu sisi. Atakumfanya nini? Amechanganyikiwa. Lini kapata huo utume? Wanasema bil amsi kana rajulan minna, jana tu, yani ina maana siku zilizopita. Tukisema bil amsi sio jana tu, maana bil amsi siku zilizofanya nini? Zilizopita. Kana rajulan minna, alikuwa ni mtu kama sisi tu. Waliyaumu, na leo, yakulu ana rasulullahi ilaikum, kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Jambo la ajabu sana. Baadhi ya watu walisema hivyo. Waqala asdiqa'u Nuh, wacha watu wa pembeni, wale wale rafiki wa nani wa Nuhu aliokuwa nao pamoja na wao wana walioyasema, wakasema hadha, huyu Nuhu, asdiqa'u wale nini, marafiki, kana yalabu maana, tulikuwa tunacheza naye kila siku huyu Nuhu, fi sighari, katika udogo wetu tulikuwa tunacheza naye pamoja. Wayajlisu maana kila yaumin, na tulikuwa tunakaa naye kila siku vijiweni. Famataja atuhu nubuwa, huu utume umemwijia nini? Yaani kila mmoja anafanya nini? Anajiuliza. Wa mbali na Nuhu walijiuliza, wa karibu na Nuhu walijiuliza. Alaila am nahara, huu utume anaosema Nuhu amepata usiku kwa mkia leo au amepata kutwa hii ya leo? Maswali walikuwa wanajiuliza watu. Waqala al-aghniya, na wale matajiri wa pale mjini nao wakasema, baada ya kusikia habari hizo, maana matajiri na wenyewe wana vikao vyao, wala hoi tuna vikao vyetu, matajiri wana vikao vyao, maofisa wana vikao vyao, walevi wana vikao vyao, yaani kila jamii na nini ina namna yake. Matajiri nao waliposikia habari hizi wakasema na wao matajiri walmutakabiruna, na wale watu wenye kiburi wakasema, bora hawa walikuwa wanashangaa tu, tumekuwa naye, tumecheza naye, anapata utume. Sasa hawa matajiri kwa namna zao matajiri walivyo duniani, wakasema ama wajada Allahu ahadan ghairahu, hivi Mwenyezi Mungu hakumuona mtu mwingine yoyote kumpa utume mpaka nampa huyu Nuhu? Kwa dharau kubwa. Ndio hiyo bwana. Bwana Sheikh Bitariho amepata nafasi fulani, huyu huyu Bitariho huyu huyu, Imekosekana kabisa watu, si ndio ilivyo? Kila nafasi anapata mtu lazima hoja zifanye nini zije. Wala hana elimu kwa sasa, hana elimu kwa kuwa sio utume, taambia bwana hana elimu huyu, sawa? Huyu bwana hawezi huyu, kwanza mgeni wakuja huyu. Sasa matajiri wanaposema ama wajada Allahu ahadan ghairahu, hivi huyu Mwenyezi Mungu aliyempa utume huyu Nuhu katika watu wote hapa mjini amekosa mtu hata mmoja wa kumpa utume tofauti na yeye? Maana yake ni kwamba angeangaliwa mmoja katika wale mitume, si nini wale matajiri, si ndio wenye nafasi katika jamii wanaheshimika? Basi kama ingepewa tajiri miongoni mwao na hawa watu wengine walalahoi wote wangetii, kwa sababu huyu ni nani, walimheshimu kabla ya. Lakini mwongozo wa Mwenyezi Mungu na utaratibu wa mamlaka ya Mwenyezi Mungu hauko hivyo. Kidunia ndio tuko hivyo. Bwana, mpende nafasi hii mzee fulani, kwanza ndio mzee maarufu, tumekaa naye hapa muda mrefu, huyu ndio kijana maarufu, amezaliwa hapa hapa. Watu wanaangalia umaarufu wa watu, lakini hawaangalii tabia za watu kabla. Kwa hiyo matajiri nao wakasema hivyo, ama wajada Allahu ahadan ghairahu, hivi huyo Allah hajampata mtu mwingine wa kumpa kazi hii ya utume? Mji mzima umekosa mpaka anampa nafasi hiyo Nuhu. Wakaendelea kusema amata nnasu kulluhum, hivi watu wote wamekufa. Hili neno lina maana gani? Mungu anamteua, anasema hivi watu wote wamekufa mpaka anapata uongozi huu, watu wote wamekufa. Ni ile tu dharau na kiburi kwamba dunia tunaishi kuna vitu vingine wewe hata kama ukifanya, kuna watu wanaona kwamba huna haki, mstahili kufanya hivyo. Kuna watu fulani fulani ndio wenye haki hiyo. Sasa wanasema amata nnasu kulluhum, hivi mpaka Mungu anampa utume Nuhu, ina maana watu wote hapa mjini wamekufa. Ama wajada fil qaumi illa faqiran, hivi hakuona mtu yoyote katika jamii ya watu wote ila huyu fakiri, huyu ndio anampa utume. Si unaona kwa kweli? Ama wajada fil qaumi illa faqiran, hivi amekosa katika watu wote mtu wa kumpa utume, anakuja kumpa utume fakiri huyu lofa. Hii ndio sifa ya mitume wote, ndio sifa ya mashehe wote, na ndio sifa ya maimamu wote katika jamii popote, sio wakati huo mpaka sasa. Hakuna watu duni katika macho ya watu kama maimamu, mashehe. Tuache mitume kwa zama zao, ndio hayo, na hii ndio sunnatullah. Hii ndiyo mwenendo aliyopanga Mwenyezi Mungu fil ladhina khalu min qabli, kwa watu waliotangulia nini kabla yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mungu mpaka anampa utume Nuhu, ina maana hakuona mtu mwingine yoyote mpaka anampa utume huyu fakiri. Fakiri ndio kwa tunasimama, jamani, tufanye hivi na hivi. Jamaa anakuja hapo imepaki VS yake hapo, anakuja kwa sababu ni ibada kwa Allah. Alafu utamwambia nini mtu amepaki VX hapo nje? Wewe mwenyewe imamu unatoka taskili huna, alafu uje umwambie mtu wa VX. Kuna mtihani, kuna mtihani mkubwa. Kwa hiyo akasema hivyo, waqala aljuhalu, na majinga nayo pia yakawa na muundo wao. Hizi ni rai za sehemu jamii mbalimbali, na majahili nayo, wale watu wa kawaida tu wasiokuwa na kwa lugha sasa, wasiokuwa na mbele wala nyuma, imekaa tu hayana hili wala lile, nao wakasema ma hadha, hana lolote huyo, si lolote huyo, illa basharun mithlukum, Ni mtu tu mfano wenu. Waqalu, na wakasema, lau shaa Allah, laiti kama Mwenyezi Mungu angetaka kutuma mtume na sisi tukampa heshima zote, la anzala malaikata, angetuma nani? Malaika. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, hatujasikia hili la Mungu kutuma nini mtume kwa baba zetu walio tangulia. Tumesema kwamba mtume Mwenyezi Mungu hakuleta nini mitume kuonya, kwa sababu hapakuwa na jambo la kuonywa. Watu wote walikuwa mstari huu mmoja wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ba'dhu an-nas, na watu wengine tu katika jamii hii wakasema, inna Nuha, hakika huyu Nuhu na haya anayoyasema kwamba amepewa utume na Mwenyezi Mungu kutufikishia sisi, yuridu an yanala riyasa, anataka tu nini? Apate ukubwa, hana lolote, anataka nini? Ukubwa tu, washarafa, na apate heshima, bihadha tariqa, kupitia njia hii, kwamba akisema mimi ni mtume na watu wakakubali kwamba ni mtume, basi atapata nini? Ukubwa na heshima. Haya ni maneno yaliyokuwa nasemwa na watu kuhusiana na habari za Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Muda wetu simefika bado?
Bado dakika 1 na nusu, bado dakika 1
Na sisi tulisema tunaishia na nusu, sio? Na
ndiye na nusu, alafu maswali ndo yanaanza.
yanaanza. Basi hapa tulipofika ni mahala pazuri pia, sawa. Tumeona utashi wa Mungu awe mtume, tumeona hoja za watu mbalimbali, maoni ya watu mbalimbali katika kupokea ajenda hii ya utume wa nani? Wa Nuhu alayhi salam. Maana yake ni kwamba hapa hakuna sapoti yoyote mpaka dakika hii kwa Nuhu. Alikuwa ni yeye peke yake. Katika kusema sema ndio tutaendelea kwa mbele tuone na kina nani na kina nani walioongezeka. Kwa hiyo leo hii tunaishia hapa, utashi wa Mungu wa kumpa utume Nabii Nuhu na maoni ya watu baada ya Nuhu. Kujipigia debe ni kitu muhimu, sawa? Ifikie hatua wasilaumiwe sana wale watu wasema unajua mimi ni nani? Usipofanya hivyo nani atakayekujua kweli? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hasemi na watu. Halafu katika mazingira, yani ni mazingira magumu kwa Nabii Nuhu. Tuvumilie, tutapata mambo mengi ya kutupa njia katika maisha yetu. Kwa mara ya kwanza leo hii usimame hapa Shinyanga mathalan, tuchukulie tu mji wa Shinyanga, tuache masuala ya dunia, tuchukulie mji wa nini wa Shinyanga. Watu kama wote wawe ni wapagani wasiokuwa na dini, hawajui cha Mungu wala hawajui cha mtume wala hawajui cha Qur'an wala cha nini. Usimame useme mimi ni mtume wa nani? Wa Mungu. Tena Mungu anakuambia nenda kawaambie watu, ninakutuma ukawaambie watu. Kwa hiyo alianza Nabii Nuhu kila mahala palipo na watu, kila mahala alikutana na mtu, jamani, mimi ni mtume. Ni kazi ndogo mpaka watu mpaka somo kueleweka. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tuviseme sana. Huwezi kusema kitu kimoja kwa wakati mmoja ukawa umetosheleza, lazima useme sana. Na ndiyo maana adhana zinatolewa kila muda wa swala, lazima adhana ifanye nini? Itoke. Ni tadhkira, ukumbusho. Kwa hiyo tunatakiwa tuseme sana, hata katika familia zetu tuseme sana kuhusu wake zetu. Sio baba mkwe nimekuja nimemleta mke wangu, nimeshamwambia sana nielewe sasa namleta nini maana yake? Sema sana, sema sana. Mama Asia alikuwa ni Muislamu, ameolewa na Firauni, sawa, lakini hakudai kuachwa kwa sababu alimuoa ni mpinzani wa Mungu.
Alikwenda naye mpaka mwisho. Tutasoma mitihani iliyomkuta Nabiullahi Nuhu. Inshallah darasa letu kwa leo linaishia hapa. Kesho tukiwa hai tutaanza kuzungumza kuhusu sasa namna Nuhu alivyoanza sasa kazi, katika mazingira gani, katika mazingira yepi, namna gani alivyofikisha ujumbe, kuwafikishia watu kuhusu ujumbe aliokuwa na Mwenyezi Mungu. Kesho inshallah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ndio tutaanzia hapo. Sasa darasa letu linaendelea sasa kwa njia ya maswali katika haya tuliyojifunza. Na kama kuna swali lolote, basi inshallah katika haya kwanza tuliyojifunza, basi kuna maana gani tujazie uelewa wako kidogo haukufika mwisho, ili tuseme una swali lipi kuhusiana na haya? Naam, tayeb.
Hapo mtume wetu Nuhu huyu, yeye wakati anapewa utume na hapa habari zinatueleza ameishi miaka 900.
Naam. Naam. Ndiyo.
Je, wakati anapewa utume alikuwa na umri gani?
Naam. Tumesoma habari za Nabiullahi Nuhu alayhi salam kuhusu kupewa utume na Mwenyezi Mungu, na katika taarifa Nuhu alayhi salam alifanya kazi ya utume kwa muda wa miaka 950. Sasa je, amepewa utume akiwa na umri gani? Ndio swali hilo. Ni jambo jema sana kwa sisi kufahamu hilo la umri aliyoanzia kazi Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Alikuwa na miaka mingapi wakati huo? Kuna mahala niliweka dondoo hiyo, tutaipata kwa sasa hivi. Anna Nuha alayhi salam bu'itha walahu 480 sana, kapewa utume akiwa na umri wa miaka 480. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Sisi tunaishi kwa miaka ile 63, sio sawa sawa? Sasa Nabiullahi Nuhu kapewa utume akiwa na umri wa miaka 480.
Jana
Na hapo ndio kijana.
jana.
500.
Na
Naam.
leo tuko kwenye hili sasa, tutakuja kufanya majumuisho baadaye, tusikimbie ya mbele, darasa zetu zitakuwa zina maana. Hili la utume sasa, sio kapewa utume, alikuwa na miaka mingapi? Hapo sawa. Kwa sababu kuna umri wake wa kuzaliwa mpaka kufikisha miaka 480 kwa nini utume, sawa. Lakini kuna umri aliyoishi kuanzia alipopewa utume miaka 480 Mpaka kuja kufikia miaka 950.
50.
Sawa. Halafu kuna umri wa Nabii Nuhu, hii si miaka amefanya kazi miaka 950, halafu ikaja gharqa. Ile gharqa hakufa, sawa, alibaki maisha yake baada ya gharqa mpaka kufa kwake aliishi tena miaka mingapi? Nikisema hii sasa hivi hapa tutaharibu darasa. Kwa hiyo ikifika kwenye pointi muhimu tutasema inshallah. Mwingine naona
Tumeelewa vizuri.
tumeelewa, hatuna hoja leo hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kufungua vifua vyetu na akili zetu katika kufahamu na kuelewa mambo yake. Inshallah hakuna haja ya tufunge darasa. Sheikh, ndio tuombe dua kwenye marfa.
الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Naam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا فقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر المتواترة.
Amin. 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 Amin.
ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، اللهم ارزقنا فهم الأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin ya Rabbi, amin. Amin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Tuvumilie, kuna maarifa mengi tutayapata kwenye habari hizi. Hiyo miaka 950 anatembea na kauli hii hiyo tuliyosoma,